Mimi nimefurahi sana kupita kwenye eneo hili, kwenye banda la kilimo kwa ujumla, kwa sababu hapa nimepata taarifa nyingi. Pia tuna kazi kubwa ambayo tunaifanya ya kuwawezesha wakulima kwenye mazao mengine. Mazao kwa mfano, mazao tuliozoea kuyaita mazao ya chakula, sasa mazao haya yamekuwa ni ya biashara. Mwaka jana peke yake tunaambiwa tumeuza nje mchele takriban tani 400,000 na kitu huko. Lakini pia tunazalisha mazao mengine ambayo sisi tumezoea kuyaita ya chakula, lakini sasa kumbe tunafanyia biashara pia. Ni mazao ya chakula, lakini pia tunapata biashara. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali kwenye eneo hili. Imeamua kufanya kitu kikubwa. Kwanza ni kuongeza budget kwenye sekta ya kilimo. Kutoka zilizokuwa kama bilioni 260 na kitu hivi, tumekwenda karibu shilingi trilioni 1. Lengo ni nini? Sasa wakulima wetu waende wakalime kwa ubora, wazalishe kwa kutumia mbegu bora, tulime kilimo cha sio kutegemea mvua, tulime kwa kilimo cha umwagiliaji. Na kazi kubwa inafanywa na Wizara ya Kilimo, niwapongeze sana pamoja na taasisi zake zote. Tuendelee kufanya hivyo kwa sababu kwenye kilimo hapa ndipo ambapo sisi Watanzania tunapategemea. Zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wanategemea kilimo, wameajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Chakula chetu Tanzania tunategemea kwenye sekta ya kilimo, lakini sasa tunataka kwenda kwenye kazi nyingine kubwa ya kuingiza fedha nyingi za kigeni kutoka kwenye wizara ama kwenye sekta hizi za kilimo. Kwa hiyo nipongeze sana wizara hii na niwatie moyo wakulima wote wa Tanzania, huku nikiwapongeza. Mimi mwenyewe ni mkulima mwenzao, nikiwapongeza sana kwa kulima. Tuendelee kulima, tufuate utaalamu. Kilimo kinalipa, kilimo ni biashara.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.